Naam, ni siku nyingine tena Ikk Media inakukaribisha katika chaneli yake. Vile vile basi usisahau kusubscribe kwa mwanafamilia wa Ikk Media, ambayo channel inakusogezea habari za michezo, habari za magazeti na habari za kisiasa, vile vile michezo ikiwa mbele kabisa na udaku pia ukiwepo pamoja na umbea. Bwana, leo kuna stories zimetrend sana kuhusu kifo cha DIEGO MARADONA. DIEGO MARADONA akifahamika kama ni mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina na klabu nyingi sana ambazo amechezea ikiwemo Napoli. Maana Napoli imeonekana msiba kuwagusa sana mpaka kufanya uwanja wao umebadilishwa jina, sasa umeitwa DIEGO MARADONA. Naam, basi nimekuja hapa kuelezea vitu ambavyo kwamba vimeshinikiza mpaka DIEGO MARADONA kumradhi amepatwa kifo, umauti umemkuta. DIEGO MARADONA amefahamika kwamba amekufa kwa mshtuko wa moyo, na ugonjwa huu ukionekana sana kuwashambulia wachezaji wengi, sio DIEGO MARADONA tu, bali ni wengine ambao ukiwapata hata uwanjani wakati wanacheza unakuta mtu anaanguka tu na anazilai au anapoteza maisha moja kwa moja. Sasa DIEGO MARADONA, ukiachana hilo shinikizo la moyo au shambulio la moyo, kwamba kitu kingine ambacho kimesababisha DIEGO MARADONA mpaka amefikia umauti kwamba ni utumiaji wa pombe. DIEGO MARADONA alikuwa anakula sana tungi, analewa sana. Naam, na kitu kingine kikubwa kabisa ambacho ni hatari hata kwa afya yako kwamba imesemekana alikuwa anatumia madawa ya kulevya inafahamika kama unga, kwamba DIEGO MARADONA alikuwa ni mtumizi wa madawa. Sasa kutokana na matumizi hayo, kama tunavyojua ni ina madhara sana madawa kulevya pamoja na unywaji wa pombe uliokithiri kama tunavyojua. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vimempelekea DIEGO MARADONA kulala mahali pema peponi, na msiba huo umeonekana ni msiba kama wa kitaifa katika nchi ya Argentina, ambao siku tatu za maombolezo zimependekezwa huko Argentina, basi na wapo katika shughuli hiyo. Basi ni kuombe usisahau kusubscribe channel yetu ya Ikk Media kwa habari zote unazozijua wewe, umbea, magazeti na habari za michezo kama hivi. Asante, siku njema.